Ndugu wote ambao mnanifuatilia katika Morning Light asubuhi ya leo, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba siku hii njema tena ambayo Mungu wetu ametujalia tuweze kushirikiana tena neno la Mungu kwa ajili ya kutuongoza katika siku hii ya leo. Na mimi nayezungumza pamoja nawe katika kipindi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgal. Naomba nisome katika kitabu cha Esta sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, basi mfalme Ahasuero alitoza kodi katika nchi na katika visiwa vya bahari, na matendo yake yote yenye nguvu na ya ushujaa na habari zake za ukuu wake Mordekai ambao alipewa na mfalme hazikuandikwa katika kitabu cha taarifa cha wafalme wa Umedi na Uajemi? Kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake mfalme Ahasuero na mkuu wa Wayahudi, amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwatafuta watu wake wema na kuiangalia hali njema ya wazao wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo nataka nishirikiane pamoja nawe katika asubuhi ya leo ni kwamba aibu na utukufu ni majirani. Somo nataka kufundisha linasema aibu na utukufu viko jirani, viko katika hali ya ukaribu, ujirani. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Aibu na utukufu ni majirani. Kwa nini nasema hivyo? Maana yangu nataka kuambia kwamba wakati unapoona kwamba umeingia katika hali ya aibu, huu ndio wakati ujue kwamba wakati wa kuingia kwenye utukufu umekaribia. Unapoona umeingia katika hali ya fedheha, amini ya kwamba baada ya muda si mrefu hali ya heshima inakuja. Unapoingia katika hali ya kukataliwa, tarajia Mungu kuingiza katika upande wa pili wa kibali kikubwa cha kimungu. Unapoingia katika wakati ambapo ni wa kilio na machozi, tarajia muda si mrefu kukutana na kipindi cha furaha na cha amani kubwa na cha kicheko. Katika namna zote, kila palipo baya pana jema limekaribia, pana jema liko jirani. Kila palipo na kuanguka pana kuinuka kuko jirani, hasa inapokuwa kwamba anguko hilo lilikuja kwa sababu ya hila za watu, aibu hiyo ilikuja kwa sababu ya hila za watu isivyo haki, kama fedha hiyo ilikuwa imekuja isivyo haki, kama maumivu yoyote uliyopata na machozi uliyopata yalikuja kwa sababu ambazo hazikuwa za haki. Kwa lugha nyingine, ninachosema ni kwamba kila palipo na aibu isivyo haki, utukufu uko jirani. Kila palipo na aibu isivyo haki, kutukuzwa kuko jirani. Kila palipo na kuangushwa isivyo haki, kuinuliwa tena na kusimama kuko jirani. Kila palipo na kuumizwa isivyo haki, kufarijiwa kuko jirani. Kila palipo na kukataliwa isivyo haki, kibali kikubwa cha kimungu kiko jirani. Ndicho ninachotaka kukihubiri asubuhi ya leo, nikiwa najua na kutambua ya kwamba wako watu ambao maisha yao yamekuwa ya kilio, ya aibu, na wana maswali. Kwa nini? Kwa sababu wakitafuta sababu inayofanya wapite katika hali hizo, hawaoni mahali walistahili kupita hapo, hawaoni sababu ya halali iliwastahilisha kupita hapo, wala kuwa katika hali za namna hiyo.
kuwa katika maumivu ya namna hiyo, kuwa katika fedheha na aibu ya namna hiyo, kuwa katika hali ya anguko na kudhalilika kwa namna hiyo. Ni kwa sababu ya uonevu wa shetani na ni kwa sababu ya hila za wanadamu. Wamepita katika hali hiyo. Hao nina ujumbe wao asubuhi ya leo kwamba kuinuka kwao, heshima yao imekaribia. Kila mahali palipo na kupoteza isivyo halali, kubarikiwa kwao na kupata tena kumekaribia katika jina la Yesu, kama ambavyo ndivyo ilivyotokea kwa Ayubu. Alipoteza vitu vyake vyote isivyo haki, akashutumiwa na watu kuwa mwovu isivyo haki, na Mungu alimtetea Ayubu. Mungu alifika mahali utukufu wa mwisho ukawa maradufu kuliko ule wa kwanza, na wale watu ambao walimdhihaki na kumzomea isivyo haki, Mungu aliwaelekeza kwenda kwa Ayubu awaombee rehema kwa Mungu. Walikuja wakapiga magoti mbele za Ayubu wakamuomba rehema, na yeye akaombea rehema kwa Bwana. Maana kuinuliwa kunakuwa jirani sana na lile anguko lilokuja isivyo haki. Kuheshimika kunakuwa jirani sana na kule kudharaulika kulikokuja isivyo haki. Kupendwa kunakuwa jirani sana na kule kuchukiwa isivyo haki. Kila linalofanywa isivyo haki, Mungu analifanya liwe sababu ya utukufu uzidio wa haki zaidi. Maandiko nilivyosoma yanamuhusu mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai mcha Mungu, Mordekai mwaminifu kwa taifa na kwa serikali, Mordekai aliyeisaidia serikali mahali ambapo haikuwa inajua kwamba inahitaji msaada wake, na kwa hiyo haikumuomba msaada. Serikali ya Ahasuero ambayo ilikuwa inaanguka na kuna watu walikuwa tayari kuiangusha. Mordekai kwa uzalendo wake, kwa upendo wake, akaitendea mema, akamwokoa mfalme, akaiokoa serikali ya mfalme yule. Lakini pasipo kutarajia, Mordekai akawa anatawaliwa na adui aliyepewa cheo baada ya tukio hilo, baada ya ushindi huo. Haijulikani wale watu walikuwa na wadhifa gani. Biblia inasema kwamba watu wale walikuwa na nafasi ya kumfikia mfalme, labda walinzi, na walikuwa wamuue kweli. Baada ya mambo hayo, Hamani bin Hamedatha Mwagagi akainuliwa akawa wa pili kwa mfalme, mtu mwovu. Watu hujiuliza jambo hilo, vipi mwenye haki anaanguka na halafu anainuliwa mtu asiye haki? Jambo hilo ni jambo ambalo watu wanajiuliza kila mahali. Anatenda mema, wasiotenda mema wanastawi na yeye hastawi. Anamwabudu Mungu, wasiomwabudu Mungu wanastawi, yeye hastawi. Anamtumikia Mungu, wasiomtumikia Mungu wanaonekana kuwa kama wanaheri kuliko yeye anayemtumikia Mungu. Ni mwaminifu, lakini wasio waaminifu hata kazini wanaonekana kuwa na kibali na waaminifu hawasikilizwi. Mambo hayo watu yanawachanganya na wanajiuliza, na hata hivi ninavyohubiri kuna watu na wahubiri wako hapo. Maneno kama hayo waliyasema watu katika wana wa Israeli katika nyakati za Malaki sura ya 3, wakasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kwenda kwa hofu mbele za Bwana wa majeshi? Tazama, wamjaribuo Bwana ndio wanaojengwa.
Na wasiomcha Bwana ndio wanaoponywa, waovu ndio walio heri. Wakaazimia bora kuachana na uaminifu, wakaazimia bora kuachana na uchaji wa Mungu. Lakini maandiko anasema Mungu hayo maneno akayasikia na akayasikiliza. Mungu akawapuuza, hakuwajibu wala hakusema chochote juu ya mashutumu yao juu ya Mungu. Kama kuna mtu ananisikiliza alishafika hapo, anaongea maneno kama hayo, hayo ni maneno ya watu wamekosa busara, maneno kama yaliyoongewa na mke wa Ayubu kwamba kufuru Mungu ufe. Maneno ya watu wamepoteza busara na akili, wanaweza kusema hivyo. Wanahitaji wakijua wamesema, watubu, wamwambie Mungu, tunaomba rehema, tumekosea, tumenena upumbavu masikioni mwa Mungu aliye hai. Lakini sikiliza tumoja, Mungu akawasikia, hakuwasemea, akawapuuza tu, akanyamaza. Lakini akaongelea kwa ajili ya watu wengine waliosemezana wao kwa wao. Maandiko anasema walio wenye haki wakasemezana wao kwa wao, na Mungu akasikia, akasema kitabu cha ukumbusho kiletwe, habari zao ziandikwe, ziandikwe kwamba watakuwa hazina yake hasa, na Mungu atawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe ampendaye. Ndivyo mtakavyorudi na kupambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati yake amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Hayo ndiyo maneno ambayo Mungu aliyazungumza kwa habari za wale waliosemezana wao kwa wao waliomcha Bwana. Lakini kwa habari ya watu walioacha kumcha Bwana kwa sababu wamechoka kumtumikia Mungu, maana wamedhani hakuna faida, Mungu alikaa kimya, hakuwasemea, aliwapuuza, hakuwasemea, maana walisema katika upotovu wa fahamu zao na fikira zao. Mordekai hakuwa hivyo. Baada ya Haman bin Hamedatha kuinuliwa kataka awe anaabudiwa na kusujudiwa, Mordekai aliendelea kumwabudu Mungu aliye hai na kumsujudia Mungu aliye hai. Jambo hilo likaonekana hatia mbele za Haman, ikakusudiwa Mordekai auawe pamoja na wachamungu wengine wote, yaani watu wa taifa la Wayahudi. Lakini ashukuriwe Bwana, wakati mambo yamefika pagumu, mbiu imekwisha kutangazwa kwamba tarehe itakayo iliyopangwa ikifika, watauawa Wayahudi wote kuanzia na Mordekai mpaka wengine wote katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Biblia inasema Mordekai na Esther binti yake walishauriana, wakaenda kumwomba Mungu, wakafunga na wakaambia Wayahudi wenzao waliokaa Shushani ngomeni, wote wafunge na kuomba. Nimesema hivi, kila palipo na aibu, heshima iko jirani. Aibu isiyo haki, heshima iko jirani. Kila palipo na anguko lisilo haki, kuinuka kuko jirani. Kila palipo na aibu isivyo haki, utukufu uko jirani. Mordekai, Mungu alifungua njia kwa namna ambavyo Mungu alimsemesha mfalme kusoma taarifa katika wakati usiotarajia, katika wakati maadui wamekusudia kujivuna juu yake, wamekusudia kuangamiza uhai wake na Wayahudi wenzake. Wakati huo ndio mfalme aliposoma taarifa njema za matendo mema ya Mordekai yaliyokuwa yamesahaulika. Naomba nitamke katika asubuhi ya leo kwamba Mungu akumbuke matendo yaliyosahaulika. Mungu akumbuke wema wa mtu uliosahaulika. Mungu akumbuke uaminifu wa mtu uliosahaulika. Mungu akumbuke mema ya mtu yaliyosahaulika. Mungu akumbuke yote aliyotenda mtu yaliyosahaulika, yakakumbukwe yaliyo mema katika jina la Yesu, ili Mungu kwa hayo akamwokoe na aibu, akamwokoe na mateso, akamwokoe na fedheha, akamwokoe na kila aina ya maangamizo yaliyokusudiwa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Maandiko anasema Baada ya mambo yote, nimesoma mistari niliyosoma katika sura ya 10, Mungu akamwinua Mordekai, maana mfalme Ahasuero katika mamlaka yake yote na ukuu wake akamwondoa Hamani bin Hemedatha akamtundika, na mahali pake akamweka Mordekai. Maandiko anasema matendo mema ya Mordekai yakakumbukwa, ushujaa wa Mordekai ukakumbukwa, lakini maandiko pia anasema ikakumbukwa yale mema aliwatafutia watu wake na aliwatafutia wao pamoja na uzao wao wote. Hayo yote akakumbuka. Mordekai akawa mkuu, sifa zake za umema yake zikaenea katika jamii ya watu wake na katika jamii ya watu wote, kwa sababu aibu imegeuzwa kuwa utukufu, kwa sababu vilikuwa jirani. Wakati aibu inakuja inataka kumzingira, kumbe utukufu ulikuwa jirani. Wakati kilio kinamsogelea, kumbe kicheko kilikuwa jirani. Wakati mateso yamemkaribia, kumbe raha iko jirani. Wakati kushushwa kunamkaribia, kuna muwinda na kutaka kumzingira, kumbe kuinuliwa kuko jirani. Nami nimesema hivyo ya kwamba kila aibu isiyo haki iko jirani na utukufu wa haki. Utukufu uko jirani na kila aina ya aibu iliyokuwa haiya si ya haki na inataka kukuzingira. Mungu wa mbinguni akutendee hayo niliyosema, ayafikirize kwa kila mtu aliyesikia ujumbe huu. Sote tuingie katika hali hiyo na katika haki hiyo, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu na ndiyo makusudi ya Mungu. Hakuna aibu itashinda wala hakuna kilio kitashinda, bali kicheko na furaha na amani vitashinda na kutamalaki, kwa sababu hiyo ndiyo haki ya Mungu kwa watu wake waaminifu. Mungu wa mbingu na nchi akutimizie hayo kama alivyoyahubiri katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu umekuwa mwema na watu wako wamenisikia katika ujumbe huu. Najua wako waliojengwa na kutiwa moyo, najua wako waliopona nafsini mwao, lakini kubwa sana, najua wengi tunakwenda kukutana udhihirisho halisi wa mahubiri haya katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.